Uchebe, mambo vipi?
Bwana, mimi niko njema kama niko vie kwa wanasema koma savabie.
Vizuri kabisa. Naona ushauchana.
Kama kawaida udevu wangu wenye thamani kuliko klabu ya Makolo. Yaani sasa hivi sio klabu ya Makolo tu, tunaita Aviola Msimbazi.
Aviola?
Msimbazi. Bonge la dada lina mshepu.
Uchebe bwana, afisa habari wa Young Africans ameweka wazi bwana, wachezaji 7 bado hawajarenew mikataba yao. Hii inaashiria nini kuelekea msimu ujao wa Young Africans? Na ukiangalia ni msimu ambao wanataka kufika mbali sana kwenye michuano ya CAF Champions League.
Kwanza niseme ni mtego. Kwanza ni mtego. Timu pinzani ziendelee kujipanga. Zikitusikiliza sisi zitaingia mkenge. Sisi tunavyofanya jambo letu tunafukuza mwizi kimya kimya. Tunafukuza mwizi kimya kimya. Hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kwa ardhi ya Tanzania afu akiwepo da Young African akatamani kutoka kwenda kuchezea klabu nyingine. Is never. Is never. Kwa sababu Yanga imeshaonyesha nia na madhubuti nini nataka. Na imeshajipambanua ni giant club. Kama ni giant club, mchezaji yeyote lazima apende kutumikia kwenye hiyo club. Umenielewa? Kwa sababu ina mipango, mikakati, endelevu. Kwa hiyo kila mchezaji atatamani. Kwa hiyo usije ukaona kwa mfano umeambiwa Pacome Zouzoua mkataba umeisha. Max Nzengeli mkataba umeisha. Khalid Aucho mkataba umeisha. Dickson Job mkataba umeisha. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu lazima ujue kuchuja mambo. Yanga kweli anaweza akapoteza leo wachezaji na ana target ya kufika mbali kwenye mchuano wa kimataifa? Is never. Is never. Na Yanga ikiwa inahitaji jambo lake haijawahi feli. Kwa vilabu vingine hasa kama Aviola Msimbazi wanaweza kujibweteka, tunawaambia wasijibweteke, wafanye usajili mzuri, walete competition nzuri msimu ujao, hata kama tunawakula tule kwa mpangilio, sio tusile tule kiurahisi rahisi kama tulivyokuwa tunakula hii mara tano mfululizo. Angalau walete kwamba hii ni kuku ya kienyeji isionekane mabroiler. Kwa sisi Yanga tunaweza kuambia msemaji wetu sisi kawaida yake kuingiza watu chaka na kaingia kwenye mfumo wetu ni rahisi, ila sio msemaji yule upande wa pili, yule mlopokaji wa upande wa pili huwa akisema ndio liko hivyo hivyo. Walisema anashusha bonge mchezaji, mpaka sasa hivi hata mashabiki wameshachoka zile tambo zake, wanaona kwamba misimu minne mfululizo unasema hiki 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 kikaenda karudi, mwisho wa siku matokeo zero. Haiwezekani. Sisi wana Yanga tumejipanga na tunahakikisha hawa wachezaji wanaosema mikataba yake imeisha, labda ambaye mimi naweza nikaamini kulingana na umri wake kwamba anaweza labda akatoka na tukapata wakati mgumu sasa hivi ambapo kwamba tunaingia sokoni kutafuta mbadala wake. Khalid Aucho. Khalid Aucho ni big player, ni mchezaji mzuri, ni dhahabu nzuri, lakini umri unaweza ukawa kigezo namba moja. Lakini kama wana Yanga bado tunamhitaji kwa sababu umri wake haujaweza kuleta athari kwenye klabu yetu. Tunaona anavyokuwepo na asipokuwepo athari ya klabu inakuwaje, kwa sababu ndo muhimili, ndo shape ya Yanga Khalid Aucho. Kwa bado tunamhitaji. Kama viongozi watasikia maoni ya sisi wadau au mashabiki wao wanachama, Khalid Aucho bado naona ana muhimu kabisa kuwepo kwenye klabu ya Yanga.
Baki Young Africans.
Yes, kwa sababu yani leo hii Khalid Aucho akisema anaondoka, Aviola Msimbazi pale hawezi kumwacha.
Wanamchukua.
Wanamchukua, mimi nawaambieni.
Inasemekana kwamba tajiri ameshaanza kupenyeza rupia pale.
Tajiri gani? Tajiri hapa Tanzania ni mmoja tu, GSM.
Uchebe.
Moja. Tajiri Tanzania ni mmoja tu, GSM.
Wachezaji wanaenda kusaini Dubai.
Sikiliza. Hivi unajua kuna kitu kimoja. Unajua maduka mengi ya vyombo hapa Tanzania au duniani au viwanda vingi vya vyombo, nani mmiliki au anayeendesha ni nani? Si Mhindi. Yaani Khalid Aucho atoke kwenye maisha ya burudani aende akauze vyombo kweli? Inawezekana? Hata ungekuwa wewe ndo Khalid Aucho. Yaani utoke da Young African kwenye maisha ya kila namna. Kuna raha unayotaka. Mashabiki wanakupenda, viongozi wanakupenda, wachezaji wenzako wanakupenda. Uende kuanza kutangaza bei ya vyombo mtaani inakuja. Is never. Is never.
Sio kwamba Watu wanataka kuibomoa Young Africans.
Kuibomoa Yanga ni vigumu. Hii ni ngome iliyojengwa kwa misingi, kwa mikakati mirefu. Uje kirahisi rahisi kusema naibomoa. Yaani leo hii ulale uamke useme kwamba tuna watu wenye fedha wameenda kununua mlima Kilimanjaro. Inawezekana?
Ni ngumu sana.
Ngoja. Unaona inawezekana? Yaani ulale unaamka unapewa habari ya kwamba matajiri wameweka fedha mlima Kilimanjaro, wanaenda kuubomoa.
Kwangu naona haiwezekani.
Ni ngumu. Ndivyo ilivyo Yanga. Yanga ukitaka kuibomoa labda iwekee mikakati ya miaka 10 ndio unaweza ukaibomoa. Leo hii nataka nikupe mfano mzuri. Yanga kuna wachezaji tunaona namba zinasogea za umri, lakini kuna wachezaji wanaandaliwa. Tunaona tumeenda juzi kushiriki, tumecheza mchezo wetu wa mwisho, na kuna wachezaji umeona wanaongea na viongozi kutoka Zanzibar, zao linakuja. Wakina Casemiro wale. Umeona? Wale ni underdog, tunasema under kids, sio kids ambazo zinakuja kwenye mpira. Miaka 17, wakina miaka 20 yule Casemiro. Kuna dogo moja anaitwa Ninjo, jina lake maarufu Ninjo, ana umri wa miaka 17. Wote wanachukuliwa na Young African, wanawatoa kwa mikopo waendelee kupata uzoefu wa michuano. Kesho wanavoletwa wanaanza kusema Yanga hii inakuwaje, mbona huwezi kibo? Kwa sababu ina mikakati, imepata viongozi wa mpira tofauti na hao wenzetu ambao wanaendeshwa na mtu wa kubeti au kufungua biashara ya vyombo. Ni vigumu sana kuwepo na mikakati ya namna hiyo. Mpira unahitaji mipango. Mpira inahitaji malengo ya muda mrefu. Kuna short term na long term. Wenzetu wako kwenye short term, sisi tuko kwenye long term.
Sio kama wao ndo wako kwenye long term, si wanajenga timu.
No, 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 no. Brother, leo hii ukiniambia Aviola Msimbazi anajenga timu, Mtibwa atasemaje? Stand United anasemaje? Kama mkubwa ambaye umepewa pumzi kutoka kwa Yanga unasema unajenga timu, halafu Stand atasemaje? Ni hoja za kishamba, ni hoja za kushindwa mashindano. Mnaelewa? Ni hoja ambazo kama wanavyosema viongozi wao kwamba wanaongoza mambumbumbu. Wanaongoza mambumbumbu, ndio mambumbumbu wanaambiwa hivyo. Mimi leo hii ukiniambia Yanga inajenga timu, nitakaa nijiulize, Yanga inajenga leo timu kwamba tuna hali ya Aucho, umri unaenda kufika mwisho, huduma yake inaenda kuisha. Mlikuwa mliojui ile kwamba mkatafuta mbadala, walikuwa walijui. Ndio maana kuna wakati Khalid Aucho akiwa injury, tunacheza national team CAF Confederation Cup na lakini pia CAF Champion League robo finali na ile finali, uliona pengo la Khalid Aucho. Tulikosa ile finali ya shirikisho kuleta ile kombe, kukosekana kwa huduma ya nani? Ya Khalid Aucho. Tumekosa kuvuka kwenda nusu finali ya robo finali kwa kukosa huduma ya nani? Ya Khalid Aucho. Wakamleta Duke Abuya aanze kuadapt nini? Mazingira. Ndio maana kuna wakati walimu ambao walikuja Yanga hasa Miloud, kuna wakati amewachezesha wote, kuna wakati anamrudisha namba 6, kuna wakati anampeleka namba 8, nani Duke Abuya, ili aone sehemu gani anafiti. Hiyo ni mipango, mikakati. Lakini wenzetu akipanda tunda anasubiri huo mti mpaka uishe, mpaka ukauke, aanze kuhangaika na kupanda mmea mwingine. Wanasema hivi, kata mti panda, ndio sifa ya maendeleo. Kama huna hiyo slogan huwezi. Na mali bila daftari huisha bila nini? Kujua. Sasa Yanga leo hii tunaenda kuzungumza ni sehemu gani inatakiwa kufanya maboresho.
Na ndio niambie ni sehemu gani hizo?
Mimi kama mimi Uchebe Yanga, ninaposema kwamba leo hii Yanga kama ni sehemu ya kuongezea safu ya wachezaji, nafasi ya ushambuliaji namba 9 asilia, Yanga tumekosa. Nafasi nyingine namba 10 inatakiwa iongezewe nini? Nguvu.
Sawa, tuna Clatous Chota Chama, wote tunajua umri wa Clatous Chota Chama sasa hivi umeenda sana, japo ubora wake bado uko vile vile, lakini tunahitaji mtu ambaye ataendana na kasi ya nini? Ya mpira. Kwa mfano ameondoka Stephane Aziz Ki. Ameondoka Stephane Aziz Ki. Wote wanajua ubora wa Stephane Aziz Ki na alivyokuwepo ndani ya klabu alikuwa anafanya ni kitu gani. Na namba 10 ameitumia ipasavyo. Inatakiwa tupate mbadala wa Aziz Ki atakayekuwa zaidi au kama Aziz Ki. Tunakuja tunazungumzia swala la ushambuliaji. Tumeona tumeforce msimu huu kumtumia Prince Dube Mpumelelo kama namba 9 asilia. Lakini tukimtambua Prince Dube Mpumelelo alikuwa sio namba 9 asilia. Ndio maana kuna wakati alilazimika kutoka pembeni kuja kuleta mashambulizi. Na hata ukifuatia magoli yake yote aliyoyafunga 80% unakuta aliyotokea pembeni. Kwa sababu hata kiwa Azam tuliona mfumo wake aliokuwa anautumia. Alikuwa anatumika kama wing. Alikuwa hatumiki kama nani? Striker namba 9 hapa. Kwa hiyo tunahitaji kupata namba 9 asilia. Namba 9 asilia ambayo tulikuwa nayo ni nani? Kennedy Musonda, ambayo tulitegemea baada ya kutoka Fiston Kalala Mayele. Tulitegemea Kennedy Musonda anaenda kuchukua ile nafasi. Lakini ambavyo hatukutegemea haijawa vile. Lakini tumeenda kwa kuungaunga na Clement Mzize, sometime atoke winga aje namba 9 kwa kuforce. Lakini mpaka sasa hivi wana Yanga tunaangalia hatuna namba 9 asilia, tunamhitaji. Ndio maana tumesema tunamleta Jonathan Sowah. Jonathan, watu wasiangalie.
Yule aliyerambwa kadi nyekundu, sema nidhamu yake mbovu,
Yes, yes. Unajua swala la nidhamu na kipaji ni vitu vili tofauti. Lazima mtujue kufanyaje. Nidhamu inaweza ikarekebishwa, ila kipaji kinarekebishika?
kirekebishiki, kama hakipo ni hakipo.
Kipaji kama hakipo hakipo. Jonathan Sowah ni bonge moja striker. Bonge moja ya striker. Tukimpata kama wana Yanga, hakika matibabu yanakuwa yamepatikana. Pale mbele tutapata, tutaimba kama tulivyokuwa tunaimba kipindi cha Fiston Kalala Mayele. Atatuletea staili yake. Mayele alitupigia hapa. Yeye sielewa ataleta staili gani. Wana Yanga tupate kufanyaje? Kufurahi. Ndio maana tunakuja kuangalia kama tunamleta Jonathan Sowah namba 9 asilia, na ni mtu ambaye ametuonyesha kwenye ligi yetu nusu msimu magoli 13. Angekuwepo msimu mzima wake angekuwa ndio top striker. Uhalisia ndio huo. Angekuwepo msimu mzima wake angekuwa ndio top striker. Kwa hiyo kama atakuja pale, tunaangalia usaidizi wake unapatikana kutoka kwa nani.
Twende kwenye eneo lingine.
Yes, tunaangalia namba 10 kama tukimrudisha Faisal Fei Toto, wanakwambia mtoto mwenye marashi ya Pemba, akaja pale akasimama namba 10. Alafu hapa uangalie namba 9 Jonathan Sowah, angalia namba 11 unamkuta Pacome Zouzoua. Unaitazamaje hii Yanga? Unaionaje hii Yanga?
Bado Pacome anabakia Young Africans.
Tena kabisa.
Najua naamini upande wa pili.
Hey, blaza, kumchukua mchezaji Yanga kwenda upande wa pili sio kazi ndogo. Sio swala la kuamka kwamba leo naanzisha biashara, nianzishe biashara gani, nifungue biashara maandazi. Sio hivyo. Sio hivyo. Ni pagumu. Haya, tunakuja kwenye safu ya kiungo hapa katikati. Ndio muhimili wa timu. Kama kwenye serikali tunaita bunge. Umenielewa? Tunaita nini? Kutunga sheria, kuzitafsiri na kuona je zinafaa na wananchi hawatalalamika. Hapa sasa umeona tumeenda mbali zaidi. Leo tunahangaika na mchezaji kutoka RS Berkane, Damaro Camara, toto bado kabisa.
Yule aliyefanya kazi chafu Confederation Cup.
Yes, yule ndo ambaye aliwafanya watu walale na viatu, wakaamka na viatu, wakalala na viatu, wakaamka na viatu, wakaambiwa shoot on target.
Moja dakika 200 kasoro 5. Tunamleta hapa. Tunamleta hapa. Aje asitengeneze kiungo bora. Aje aishepu Yanga. Yanga itoke kwenye nchi ya hadi iende kwenye nchi ya makombe. Kombe lenyewe sio tunazungumza NBC, sio CRDB, sio ngao ya jamii, tunaenda kuzungumza CAF Champion League. Na tukitoka CAF Champion League twende tukazungumze FIFA World Club.
Wote kwa Young Africans mnapahitaji.
Ndio tunakotazama. Mimi siwezi kulipa 24,000 ada yangu ya mwaka au ya msimu, alafu niletewe eti usajili kama kina Mtale.
SGR. Unazungumzia SGR.
Wewe kwanza aliharibu mradi wa mama. Wamuombe radhi mama. Huwezi ukasema SGR iko Simba wakati mradi wetu na sifa na vigezo, watu wanakuja kujifunza SGR inafanyaje kazi.
Amekuwa man of the match kwenye finali ya Confederation Cup.
Wewe sikiliza bwana. Unajua uchawi duniani upo. Na ukiwini umewini tu. Alienda kuloga mechi ngapi tu zile. Akaonekana na Mungu, shetani wake naye akamuonyesha. Mwisho wa siku yuko wapi? Leo hii mimi nikwambie hivi, haki ya Mungu, Yanga iseme na msajili Budo. Huyu nani waliosema SGR kuchafua mradi wa mama. Yaani Mtala asajiliwe Yanga na acha kabisa kushangilia mpira kwanza. Inabidi ni stop.
Unahamia wapi sasa?
Nitulie tu, nikae tu nyumbani, nifanyage mambo mengine.
Kwamba Joshua Mutale akisajiliwa Young Africans.
Wewe toka huko wewe. Yaani Joshua Mutale asajiliwe Yanga na mimi Uchebe nisimame niseme Yanga na wachezaji wazuri na mtaja Mtale. Mimi kwa akili zangu timamu siwezi. Natulia hapo hapo. Natulia. Niendelee na maisha mengine kwanza.
Kwa nini sasa Uchebe?
Yule sio mchezaji brother. Yule sio mchezaji.
Onye mnamtaka Kibisawala.
Nani? Brother. Yaani nikwambia kitu kimoja. Yanga ikifanya makosa leo hii na mimi Uchebe Yanga hata kuja kulipia kadi ya wanachama siwezi kulipia. Wamlete sio Elie Mpanzu, sio Mtale, mwingine alikuwa anamsema nani? Eti walitupola airport nani? Ngoma. Haki ya Mungu ningesema oya, ada yangu silipii msimu huu. Wacha niende na mambo yangu mengine. Mkijipanga mko serious, mimi nitalipia. Sasa leo hii anakuja Damaro Camara, Uchebe Yanga na achaje kulipia ada ya wanachama. Inamleta Feitoto na achaje kulipia kadi ya wanachama. Inamleta Jonathan Sowah na achaje kulipia kadi ya wanachama. Na achaje kuhamasisha watu wengine wajiunge na klabu ya Yanga kukata kadi ya wanachama. Na achaje.